Sasa kupitia uvuvi wa vizimba, mfugaji wa samaki anaweza kupata hadi kilo 20 katika eneo la mita 1 ya mraba, kilo 20. Sasa kilo 20 tukifuga vizuri ni samaki mmoja tu, na pengine kupita hapo. Wakati nakabidhi boti nilionyeshwa samaki sato yule sangara mkubwa na kilo 45. Huyo ametoka ziwani, lakini anaweza akatoka ndani ya kizimba vile vile kama tutafuga na kufata kanuni za ufugaji bora wa samaki. Tunaweza tukamtoa ndani ya kizimba. Na nimeambiwa samaki yule mmoja anaweza akauzwa hadi 700,000, yeye pamoja na vifaa vyake vyote, hamna cha kutupa mle ndani. Kwa hiyo samaki mmoja wa kilo 45 anaweza kukuletea shilingi 700,000 mmoja. Sasa sema ndani ya kizimba kunatoka tani hizo. Kwa hiyo wafugaji na wakuzaji viumbe maji, kazi ni kwenu. Serikali tumeshajenga miundo mbinu, tumeshaweka mazingira wezeshi, kazi kwenu kuzalisha, ili serikali nasi tuje awamu ya pili kuja kutumia mazao mtakayoyazalisha. Lakini pia nitumie fursa hii kuipongeza wizara kwa kubuni programu hii itakayokuwa na manufaa makubwa kwa wavuvi na wafugaji wa samaki. Boti za kisasa tulizozigawa leo zitawezesha wavuvi kwenda maeneo ya maji ya kina kirefu ili kupata samaki wengi zaidi na hivyo kuongeza tija kwenye shughuli zao. Ujumbe wangu kwa wavuvi na wafugaji wa samaki mliopo hapa na mnaofuatilia kote nchini ni kwamba tunachokifanya leo ni sehemu tu ya mpango huu. Shabaha yetu ni kufanya mradi huu wafikie wavuvi wengi zaidi kupitia vikundi vyenu au mmoja mmoja atakayeonesha uwezo mkubwa. Na utafanya hivyo kwa awamu. Tulianza kule Kilwa, tumekuja Mwanza kanda ya Ziwa, tutakwenda maeneo mengine ya pwani, tutarudi tena labda Kigoma kule kwenye ziwa Tanganyika, tutakwenda labda Nyasa pia, tutakwenda kuwaona wavuvi wote walioko katika maeneo hayo. Kwa upande walionufaika na mradi huu, kama ilivyosema, wito wangu ni kuwaomba watunze vifaa hivi walivyokopeshwa. Niseme pia kwamba matarajio yetu baada ya kupata zana hizi ni kwamba mtaongeza bidii na maarifa zaidi na kuhakikisha ubora unazingatiwa. Ni lazima tulinde afya za walaji, lakini pia tusijiharibie masoko ya bidhaa hizi nje ya nchi au kimataifa. Ndugu zangu, uendelevu wa mradi huu kwa kiasi kikubwa unategemea uaminifu wenu, ili wenzenu katika maeneo mengine ya nchi yetu wanufaike na fursa hii kama nilivyowataja. Ni lazima ninyi wanufaika wa awali mfanye marejesho kama mlivyokubaliana. Najua kabla kupewa mliwekwa kitako mkaelezwa kwamba huu ni mkopo, na ni vizuri kwamba mkopo usio na riba, serikali inatoa mkopo usio na riba, lakini mfanye kazi mrudishe, ili wengine wanasubiri mrudishe na waweze na wenyewe kufaidika na mambo haya. Kwa nirudie kwamba uaminifu wenu pia utaongeza imani ya wakopeshaji wengine. Leo tumeanza na TADB, lakini mkirudisha vizuri, wakiona TADB inafanya vizuri, makusanyo ni mazuri, wengine wataingiza fedha TADB ili TADB ikopeshe watu wengi zaidi. Kama nilivyosema, mkopo huu sio kausha damu, ni mkopo ambao unafanya kazi, unalipa kile kile ulichopewa. Hivyo timizeni wajibu wenu wa kulipa deni, kwani dawa ya deni ni kulipwa. Tusije kuanza kufukuzana tena huko, mara unakwenda kikundi hakipo, kampuni imefilisika, sijui nani hayupo. Twendeni tukafanye kazi, tuzalishe, tulipe mikopo tuliochukua. Ndugu wananchi, serikali imejipanga kamilifu kuchochea ukuaji wa sekta ya uvuvi kupitia mpango na programu mbalimbali ili kuongeza mchango wa sekta hii katika pato la taifa. Miongoni mwa mipango hiyo ni utekelezaji wa mradi wa kielelezo, ikiwemo ununuzi wa meli ya kisasa za uvuvi katika Bahari Kuu, ujenzi wa bandari za uvuvi katika maeneo ya Kilwa Masoko mkoani Lindi na kule Bagamoyo, Bandari hizo zitakapokamilika zitakuwa miongoni mwa bandari kubwa na za kisasa za uvuvi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa tunajipanga hivyo, Kilwa tayari tumeanza na Bagamoyo hatuna muda tutaanza. Miradi mingine ni pamoja na ujenzi wa masoko ya samaki ya kisasa. Kama ilivyosema, moja litakuwa hapa Nyamagana, lakini pia watajenga mialo ya kupokelea samaki na miundombinu ya kuhifadhia mazao ya uvuvi ili kupunguza upotevu baada ya kuvunwa. Lakini vile vile tunakwenda kuainisha maeneo yanayofaa kwa ufugaji samaki kwa vizimba katika maziwa makuu. Kama ilivyosema, tutakwenda pia Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa, kote tutakwenda kueneza uvuvi wa aina hii. Ujenzi wa vituo vya kuendeleza ukuzaji wa viumbe maji na mashamba darasa ya ufugaji wa samaki, yote ni katika mipango tunayopanga kuitekeleza. Mpango mwingine ni kuwawezesha vijana na wanawake kupitia fursa zinazopatikana katika sekta ya uvuvi inayojulikana kama Jenga Kesho Iliyo Bora katika Mifugo na Uvuvi au BBT Life. Katika mwaka wa 22/23 vijana wapatao 200 wameshapatiwa mafunzo maalum kwa ajili ya kuanzisha biashara na makampuni yatakayotumia rasilimali za uvuvi na ukuzaji viumbe maji. Na hawa ndio wanufaika tunaowaona leo, lakini pia katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Tumewafundisha na kuwapa zana ili kuongeza ajira na kipato cha mtu mmoja mmoja na hatimaye taifa kwa ujumla. Mwaka wa fedha 23/24 vijana wengine 300 kama ilivyosema Soma Risala wameshachaguliwa kujiunga na mafunzo hayo. Wahitimu watapatiwa kama walivyopatiwa hawa mikopo yenye masharti nafuu na mtaji wa kuanza uwekezaji kupitia vikundi na makampuni yao. Imani ya serikali ni kwamba mpango huu utaongeza kasi ya kukuza vijana wafanyabiashara wapya kwenye sekta hii ya uvuvi, na inshallah watapatikana. Inawezekana wewe kijana unayenisikiliza hapa uwanjani, haya anayesikiliza, anayefuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari, akawa mmoja kati ya vijana watakaonufaika baadaye. Jambo muhimu ni kuwa na nia na dhamira ya kubadilisha maisha yako. Kiweka nia hiyo na dhamira, serikali iko pamoja na wewe, tutakuwezesha, utabadilisha maisha yako. Ndugu zangu, kuendana na nilichokifanya leo na kwa sababu niko Mwanza, nataka nitumie fursa hii kuzungumzia masuala matatu kuhusu yanayoendana na kushamiri au kukua kwa sekta hii ya uvuvi ambayo naamini yanaigusa Mwanza, lakini yanaweza kugusa kanda ya ziwa nzima. Mambo yenyewe ni kwanza, kutumia uwanja wa ndege wa Mwanza kusafirisha mazao ya uvuvi. Najua haipendezi uwanja huko hapa, mazao yanayovunwa Tanzania yakasafirishwa kupitia uwanja wa ndege wa nchi nyingine, haipendezi hata kidogo. Kwa hiyo nilitoa maelekezo kwa mkuu wa mkoa, pamoja na mambo mengine, nilimtaka afuatilie kufanya maboresho ya uwanja wa ndege kwa kuweka jengo jipya la abiria, na waziri yuko hapa wa uchukuzi, na miundombinu ya kuhifadhia samaki, yani cold room. Sasa kwa sababu uwanja huu ulisuasua kule nyuma, waziri yuko hapa, lakini nafurahi kwamba nilipoingia Mwanza, mkuu wa mkoa ameniambia masuala ya ujenzi wa cold room tayari yameanza kuchukuliwa hatua na ujenzi utaendelea tu vizuri hivi karibuni. Lakini kwa upande wa jengo la abiria na uendelezaji wa kiwanja cha ndege cha Mwanza, waziri amenisikia na najua yuko katika hatua kadhaa za kumaliza jengo la abiria, lakini kufanya mambo mengine.